Simba na Yanga sio jela, mchezaji kuondoka mpaka amalize kifungo.
Mm.
Tumekuwa na kasumba wachezaji kwenye hizi timu, licha ya kuhudumu kama ni wachezaji wafanyakazi kwa makubaliano maalum, inapofika muda wanapotaka kubadilisha maisha yao na kubadilisha changamoto mpya, inataka kugeuzwa kama uadui ama sio sawa sawa. Na hii imekuwa ikinukuliwa hata na baadhi ya wachezaji waliohudumu kwenye hivi vilabu miaka ya nyuma, na kwa hoja kwamba waendelee kujipatia heshima kwenye hivi vilabu wakati mpira ni kazi kama zilivyo kazi zingine.
Ndio.
Sawa.
Hii tuliona mvutano wa Young Africans wakati wa Faisal. Hivi juzi kuondoka kwa Mohamed Hussein Simba na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine, na yeye baada ya kuaga, yako maneno ambayo yanatoka kwa baadhi ya mashabiki na wachezaji wa zamani wa hivi vilabu, na hata ukiangalia maandishi ambayo yameandikwa na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ndani yake kuna aina fulani kwamba maudhui fulani ambayo yanaonesha kwamba hivi vilabu ni kama jela, kama utavichezea basi uchezee uzeeke hapo hapo.
Mm. Kuna maumivu.
Swala la kutoka timu moja kwenda nyingine inaonekana kama ni uhaini.
Lakini sio mapenzi yale, labda amehudumu vizuri, yale mapenzi yanafanya mtu anatamani asiondoke. Ni kama vile unaachwa na ex wako ukiwa bado unamtamani, unamtaka, lakini ndio hivyo anakuambia bwana tuishie hapa.
Kazi sio mapenzi, kazi ni maslahi.
Ndio mfano huo nimekupa, yani unamwacha mtu ukiwa bado unampenda.
Sasa vilabu vyetu na nje ya maafisa kwenye vilabu wanachukulia wachezaji kama wanakuja kufanya mapenzi na vilabu, lakini wale wanakuja kufanya kazi.
Mm. Mm.
Na kumekuwa na hiyo dhana, Fatma, kwamba hawa wachezaji wanapokuwa kwenye vilabu basi wao hasa wazawa, wachezaji wazawa kwenye vilabu ni kama wao vilabu wamevirithi.
Sawa Mkalaboko, lakini hapa hoja sio kwamba mchezaji anatoka timu A anakwenda wapi. Sio kwamba shida ni pale ambapo anakwenda. Maana wachezaji mara nyingi tumeshuhudia Simba wanauza wachezaji wanaenda kwenye timu zingine tofauti.
Hauwezi kusikia maneno
Yanga wanauza wachezaji wanakwenda kwenye timu nyingine, sawa Simba huwezi kusikia maneno. Lakini inapotokea mchezaji anatoka Simba kwenda Yanga, mchezaji anatoka Yanga kwenda Simba, shida ndio iko hapo.
Mm.
hapo, ndo kunakuwa hakuna akiba ya maneno. Sasa lazima tufike muda tutambue hilo kwamba hii hali ya biashara za mpira, hata huo utani wenu wa jadi, ikifika biashara ya mpira watu wapokee tu, kusiwe na maneno ambayo yanaonesha kwamba nyinyi vilabu vyenu, wachezaji wakiwa kwenye vilabu vyenu ni jela, yani kuondoka mpaka amalize kifungo, acheze we mpaka achakae azeke abaki vile. Hapana, kwa sababu tukienda hivi na mazingira ya sasa ya mpira wa biashara ni kitu ambacho tutatengeneza sumu kwa mashabiki ambao watakuwa hawaamini mchezaji akitoka timu yao akaenda timu inayofuata. Mfano mtu atoke Yanga aende Simba, inawezekana kwenye hisia haikubaliki, lakini uhalisia wa biashara huko hivyo. Mchezaji anaweza kacheza timu A akaenda timu B, nafuatilia wachezaji wengi, hata kama atatoka kwa maridhiano, yani huku nyuma heshima yake itavunjwa, dhihaka zitazidi kuonesha kwamba huyu mtu hafai. Ni kwa nini? Kwa sababu tumetengeneza utamaduni kwenye hivi vilabu kama jela, yaani mkataba wa maisha, wewe ukitoka hapa mpaka umalize kifungo.
Kama vile ana mkataba wa maisha na hiyo klabu. Lakini Mkalaboko, kinachofanya mchezaji kuondoka kwenye timu, mimi ninachofahamu mimi ni maslahi, si ndio?
Maslahi, mahusiano, vitu vyote vina nafasi.
Mahusiano na
Lakini pia mafanikio, mchezaji anakaa katika timu miaka 10, miaka 6, miaka 8 hana kombe hata moja.
Na nafasi pia unaisema ni sababu pia. Maslahi, mafanikio ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sasa hichi kitu kwani mashabiki, kwa nini? Naamini mashabiki wanaelewa kwamba hii ni kazi. Niliona siku moja Faisal alikuwa akihojiwa akasema kwamba mimi naweza kwenda kucheza timu yoyote, mpira ni kazi yangu, mpira ndio unafanya mimi niishi.
Hiyo mashabiki wa mpira wa hii nchi kwenye hivi vilabu, hilo jambo halielewi kabisa.
Ndio nasema sasa nyinyi wachambuzi, kwa nini mdili na hawa mashabiki?
Hilo la ndio tunasema kwamba hivi vilabu sio jela ili mtu aondoke mpaka amalize kifungo.
Mm.
Mtu anaweza kaondoka muda wowote akiwa na mkataba, unaweza ukavunjwa, ukanunuliwa, anaweza kanunua mkataba wake na kuondoka. Hivi hali ikubalike kwenye vichwa vya mashabiki, lakini ikubalike na viongozi na kutendeana heshima na haki. Kwa mfano, mchezaji anaondoka baada ya kutokufunga naye mkataba, ameaga kwa wema, ni vizuri mkapokea kuaga kwake bila kuingiza lugha za kubeza.
Mm.
Mfano, nilikuwa nafuatilia andiko la Ahmed Ally, ndani kuna lugha fulani ambazo ndagua hizi za kukosa weledi tena.
Kwa maana baada ya Mohamed Shabalala kuaga,
Lala ya kuondoka na anatajwa amekwenda Yanga Africans mkataba wa miaka 2, lakini ukiona lile andiko lile, yani ndani sio heshima tena, na dhiaka ndani kwa sasa hivi tulipofikia sisi
Yametoka wapi?
Yametoka wapi? Tushukuru mtu katoka, kahudumu na sisi, kila laheri aendako.
Kwa hiyo nirejee kwa Fatma kwamba si kwamba anaenda timu fulani.
Kama ilivyokuwa Azam na Yanga,
Anaenda wapi?
Anakwenda wapi? Yaani hapa kinachogomba ni anakwenda wapi?
anakwenda wapi?
Yaani mtupige mara 5 alafu bado mtuchukulie na huyu.
Ndio yale yale Young Africans na Faisal. Ile mpaka ingine kati.
Mpaka mama akaingia.
Lakini tunajaribu kusema bora ile ilikuwa na sura ya mgogoro wa namna fulani.
Yes, yeah.
Lakini ifikie hatua wachezaji hawa kama anaweza kutoka timu moja kwenda timu nyingine, watu wawe na ile discipline, professional discipline, kwamba huyo mtu katoka basi tunashukuru ulihudumu basi, kuliko kueleza maelezo mengi, kwa sababu kila kitu mtu ana mawazo nacho.
Yeah, waheshimu hisia zao.
Taasisi itoe lugha ya kitaasisi, lakini taasisi ukitaka kudili na hoja za watu mitandaoni ndio lazima utatoa maandiko ambayo ndani yana utata. Simba na Yanga sio jela ili mtu aondoke mpaka amalize kifungo.
Mkalaboko, alafu nimeona wachezaji wengi wa Simba wanaipa thank you Simba kabla ya Simba hawajatoa taarifa rasmi. Hii tunaweza tukaiwekaje hii katika maadili ya kazi?
Na maadili ya kazi ni kwamba hamjakubaliana, lakini pia kukubaliana kuna namna mbili. Pengine nyinyi mmeona bwana, nyinyi na sisi na wewe basi, kabla mjafikia kwenye utaratibu wenu, anaaga mwenyewe anajua kusema hapa sitakiwi.
Yeah.
Unajua kuna wakati mwingine taasisi ikiwa ikutaki nao wanakaa wana kimya kimya cha mchongo kile, unajua mimi hawa watakunizalilisha hawa, ngoja niwaage basi.
Mwenyewe unaanza mapema.
Kwa sababu unaona kabisa nenda kwa HR uit kusaini mkataba mpya. Unaonekana wewe unabembeleza. Kwa hiyo wanaona kile kimya cha mchongo, ngoja niwawahi.
Ngoja nianze mwenyewe.
Kwa sababu kipindi hiki cha dirisha ni timing kwa wachezaji, timing kwa taasisi. Sasa taasisi wakati mwingine pengine inapambana kwenye nafasi kutafuta mtu, alafu wewe haraka haraka kwa watu wanawahi kuondoka yenyewe, lakini kwa sababu ya mazingira kama hayo.
Sasa kwa swala la Mohamed Shabalala ni kwamba Simba walikuwa hawajui kwamba wataendelea naye au hawataendelea naye, maana thank you ameitoa Shabalala.
Na ni maridhiano. Kwa taarifa nilizonazo kwa Mohamed Hussein na Simba ilikuwa ni maslahi. Wamekizana maslahi.
Okay.
Mahitaji ya mchezaji kwenye mkataba mpya alikuwa na maslahi makubwa. Na Simba sasa hivi unakumbuka kabla ya hapo kulikuwa na zozo lile la bwana mkubwa rais wa heshima alikuwa na mzozo na baadhi ya management pale wengine kwamba wanahitaji mgogoro wao ule wa namna ya kuweka mambo sawa. Lakini naambiwa wameendelea kusaini Simba kimya kimya. Maana wao wanasajili kama wanafanya tambiko sasa hivi. Sasa wanasajili kama tambiko.
Sio zile za
Lakini ndio wanasajili. Tunapata taarifa ya majina tutaendelea kuipata, lakini Simba sasa hivi usajili wao kama tambiko. Kimya kimya litajibu tu kwenye jamii.
Usajili
Usajili wa Simba utajibu kwenye jamii kama tambiko.
Sio ile tunaona picha watu wanacheza draft.
Mipicha sasa hivi washagundua wachezaji wanaohusishwa nao kipigwa wanaona shida. Sasa hivi wanasajili kama tambiko. Sasa usajili wa tambiko ukijibu,
balaa
dunia watatafutana.
Bwana, sisi hatutaki mbwembwe.
Wenyewe wanasajili kama tambiko. Litajibu tu kwenye jamii. Mtaje kwamba ile ndio kazi yetu ya ibada tuliyofanya. Kwa hivyo usajili wao sasa hivi umekuwa njia ya tambiko.
imekuwa
Nadhani pia ni kwa sababu ya namna ya vita ya usajili iliyopo.
Bwana Mkaraboko, sisi
Japo wakosoaji wanasema hamna kitu hawa, hela hamna na nini, lakini naamini wanakuja kama tambiko sasa hivi. Kimya kimya. Mbele kitoe mshindo.
mengi utayapata saa baadaye kwenye HQ.
Baadaye kwenye Sports HQ.